Waandishi wa habari pamoja na wageni waalikwa. Kwa majina naitwa Rosemary Selemani Range, ni mwandalizi wa Miss Kanda ya Ziwa mwaka 2024. Pia tuko mbele yenu hapa ni kamati yangu ya Miss Kanda ya Ziwa kwa mwaka 2024. Tumeileta kwenu kuizindua rasmi. Lakini pia Miss Lake Zone mwaka 2024 imekuja na vitu vya utofauti sana ambavyo vitaleta positive impact kwenye jamii, lakini pia event yetu inajihusisha na mambo ya urembo. Iko kwenye sekta ya urembo ambayo inasaidia kukuza vipaji vya watoto wa kike kwenye kanda ya Ziwa, lakini pia inatoa fursa kwa wadhamini na wadau kutoka kanda ya Ziwa. Miss Lake Zone 2024 itategemea kufanyika tarehe 31 mwezi wa 8 eneo linaloitwa Club Elevate, inapatikana Malaika Beach Resort. Hiyo siku tutakuwa na vitu vingi sana vya kuwaonyesha washiriki wetu, wadau wetu kutoka kanda ya Ziwa, ikiwa ni pamoja na kutoa fursa kwa wadau waliopo kanda ya Ziwa. Moja ya fursa ambazo zinapatikana kutokana na Miss Lake Zone ni kupata matangazo ya biashara, kujulikana kupitia Miss Lake Zone, lakini pia kabla tujafikia final event kuna vitu ambavyo tunakuwa tunaviandaa ili tuweze kupata wale washiriki ambao tutaenda kuona siku ya final ambao ndo mamisi wetu. Na kwenye hivyo vitu ni kwamba tunafanya auditions kwenye mikoa yetu yote sita iliyoko kanda ya Ziwa, ikiwa ni inahusisha mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Kagera, mkoa wa Shinyanga pamoja na mkoa wa Mwanza pamoja na Geita. Tunatoa washiriki kwenye mikoa hiyo kwa kuwachuja, kwa kuwafanyia mchakato wa ushindani na kupata washiriki watatu watatu kutoka katika kila mkoa kwenye kanda nzima ya Ziwa. Baada ya hapo ndo wanakuja kuchuana katika mchuano wa mwisho ambao ni wa Miss Kanda itakayofanyika tarehe 31 hiyo. Lakini pia kingine, kutokana na hivyo ambavyo tunavifanya, lengo kubwa ni kuempower young women ambao ni mabinti ambao wanatoka kwenye familia pengine ni duni au familia zinazojiweza. Sisi hatuangalii ni nani ambaye ana maisha yapi, lakini tunachotaka ni kuinua kipaji cha mtoto wa kike kutoka pale alipo. Kingine pia kikubwa tunachofocus nacho ni kutoa fursa ambazo zinapatikana kanda ya Ziwa, lakini pia kuitangaza kanda ya Ziwa, kwa sababu tukiangalia kanda ya Ziwa inang'arishwa na vitu vingi sana, ikiwa ni pamoja na sekta mbalimbali ambayo ni sekta ya madini, sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi pamoja na sekta ya utalii. Hivyo basi, kwa yote hayo tunapenda kuwakaribisha ndugu wadau kutoka kanda ya Ziwa na nje ya kanda ya Ziwa kuweza kushiriki kwenye jambo letu ambalo tutategemea kufanyika tarehe 31. Moja kwa moja niweze kutoa shukrani zangu na salamu kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mr. Rusinga, ambaye nilikwenda kumuona lakini hakuweza kufika leo kwa sababu ya ratiba zake zikiwa tofauti tofauti, ametingwa kidogo. Kwa hiyo anatoa salamu na anatuunga mkono kwa jambo letu hili ambalo ni jambo la kijamii, lakini pia anaweza kuwakaribisha wadau wote kutoka kanda ya Ziwa, ikiwa ni makampuni ambayo ni ya binafsi na ambayo pia si ya binafsi, wafanyabiashara wadogo na wakubwa pamoja na wajasiriamali kuweza kutuunga mkono kwenye jambo letu.